Hatukani. Ukitaka kumjua Muislamu wa kweli, sikiza yale ambayo yanatoka katika midomo yake. Ukimsikia anatoa matusi, basi pata kujua huyu imani yake iko chini ya viatu vyake. Lakini Muislamu wa kweli hawezi kutukana hata siku moja. Wala laanin, wala Muislamu wa kweli halani. Hulani wewe, na wanawake wana tabia hiyo. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni refu, anasema qad uritu an-nara faraitu akthara ahlihinna an-nisa, nimeonyeshwa moto ya Jahannam na nimeona wengi walioko ndani ya moto wa Jahannam ni wanawake. Maswahaba wanamuuliza Mtume, ni kwa nini ya Rasulullah? Mtume anasema yukthirna al-la'na wa yakfurna al-ashira, wanazidisha sana kulani wanawake, kila saa laana imo ndani ya midomo yao, na wanawakufurisha waume zao, wa hawana shukrani na waume zao. Mwanamume anamfanyia kheri nyingi mwanamke miaka nyingi, siku moja anakuja kumkosea kosa moja, mwanamke anasema wallahi sijaona kheri yoyote katika maisha yako wewe. Unakithirisha laana, na wakati mwingine unatoa laana, unamlani mme wako, na inakuwa ni wakati wa dua zinajibiwa. Jamani, mbingu ziko wazi, dua inakwenda inakwenda inamchapa huyo mme wako ama inamchapa mtoto wako, wewe unamlaani laani kila wakati. Na wakati mwingine kama wanavyosema wanazuoni, hii laana unapoitoa wewe inakwenda kumtafuta mwenye kuhusika, ikimkosa duniani inakwenda inagonga ukuta na kurudia wewe mwenyewe. Alafu baadaye ndio unamuona mwanamke anakaa kama mtu ambaye amechanganyikiwa akili, kumbe anatoa laana alafu inamrudia yeye mwenyewe. Usitoe matusi wala usitoe laana wala laanin wala alfahish, usitoe maneno mabaya. Wala albadhi. Albadhi ni mtu ambaye anapoamua kutoa matusi na maneno mabaya katika mdomo wake haogopi, hana haya wala hajali kwamba ni watoto wako hapa, watu wazima wako hapa, anazungumza ovyo tu kwa sababu watu wanaongea, yeye pia anataka kuongea kama wao. Kwa hivyo tahadhari ni Muislamu, inapotokea wewe usilani wala usimlani mme wako. Usimwambie mme wako, bwana wewe mambo ambayo unanifanyia mimi nakuombea Mungu utakuja kutafuna majani barabarani, wewe utakuja kutembea bila suruali. Muombee dua njema na kuombea Mungu akuongoze, akuondolee hii tabia ambayo uko naye. Usiwe ni mtu wa kila mara unaangalia mabaya tu. Muombee Mungu, wewe hujui dua ya nani itamtoa nani katika hali ambayo yuko ndani yake. Si umwapize umlani, na ni mtu ambaye umeishi naye miaka nyingi. Watu wanatakana wachukue tahadhari ya kuzilinda ndoa zao, sio kuzivunja wala kumpa sheitani nafasi. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, sheitani ni adui kwenu nyinyi, basi mfanyeni kwamba ni adui, kwa sababu kazi yake kubwa sheitani, wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, kazi yake kubwa sheitani ni kumtenganisha mtu na mke wake. Anataka hiyo yeye. Ndugu Muislamu, miongoni inapotokea matatizo baina ya mtu na mke wake, usimtishie mke wako kuoa mke wa pili wakati wewe uko na ugomvi naye. Si wakati wake huo. Kwa nini unangojea mpaka itokee ugomvi ndio umwambie mara mimi nitaoa mke wa pili? Kwa nini usingojee? Hii ni haki yako wewe. Si ungojee wakati mbaya ndio wewe unakuja kutoa maneno kama haya. Kwa nini usingojee mko ndani ya furaha? Mwambie mke wangu, bwana wewe huna kasoro yoyote, mimi nakwenda kuoa kwa sababu dini yangu imeniruhusu kuoa mpaka wanawake wanne, si kwa sababu wewe una kasoro. Na inshallah mimi bwana nitakunulia shamba, nitakunulia dhahabu kama uwezo upo. Njoo katika njia nzuri, umweke katika njia ambaye mwisho wake atakubali. Lakini wewe unangojea wakati imetokea ugomvi na unamwambia wewe ngoja tu, nitakuolea wanawake watatu kwa pamoja, alafu utaona chemta makuni wewe. Sasa kwa nini unaileta wakati ni mbaya jamani? Hii si wakati wake. Tayari hapa umeshajenga chuki baina ya huyu mke wako wa kwanza na ule mke wa pili ambaye ni mtarajiwa tayari. Lakini leta katika njia nzuri, utaweza kuwamiliki wote wawili katika njia ambayo ilikuwa nzuri. Ikitokea ugomvi baina ya wewe na mke wako, ndugu Muislamu, usiende kwa waganga wala usiende kwa wachawi wala usimletee mke wako, usimletee mme wako polisi nyumbani. Waganga hawawezi kusuluhisha mambo yenu nyinyi, wala mchawi. Waliyadhu billah, kama wiki mbili imepita hivi, Mwanamke mmoja anamletea mume wake mapolisi watatu mlangoni nyumbani kwake, na amezaa naye watu watano. Jamani, imefikaje mpaka imekuwa huko? Sisi Waislamu hatuna wazee wetu hapo kusuluhisha mambo yetu, hatuna mashehe. Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma. Wewe ukihisi kwamba kuna ugomvi baina yenu, walete watu upande wa mume na upande wa mke ili waingie kati wayasuluhishe. Ikiwa kweli mnataka sulhu, Mwenyezi Mungu atatoa njia. Leo wengi wetu sisi tunakosea sana, tunakwenda kwa waganga. Mwanamke anakwenda kwa mganga kumroga mume wake ili apate kummiliki, na mengi yameshageuka yakawarudia wao wenyewe. Hiyo sio suluhisho. Mganga atasuluhisha kitu gani kwako wewe? Polisi atasuluhisha kitu gani kwako wewe? Leo sisi Waislamu tumeshawekewa sheria zetu na tuweze kuyafuata katika njia iliyokuwa nzuri. Ndio unaona sisi wengi wetu hapa inatokea matatizo baina ya mtu na mke wake, yale matatizo yanatakana yasuluhishwe pale pale, usingoje. Leo inatokea matatizo mabaya sana, labda mke amemkosea mume au mume amemkosea mke, wanakosana, hawazungumzi muda wa siku 3, siku 4, wiki, baadaye anakuja.